Matendo ya Mitume sura ya 12 kuanzia ule mstari wa 5. Basi Petro akawekwa gerezani, nalo kanisa likamwomba Mungu kwa juhudi. Petro alikuwa amewekwa gerezani na Herode, kwa sababu ilifika wakati kanisa likawa limechukuliwa hatua ngumu sana hiyo ya kufungwa. Kuna mwingine aliuawa, lakini Petro akawa amekamatwa na kufungwa gerezani. Na ndani ya gereza lile Petro aliwekewa vikosi vinne, yaani vinne vinne vimlinde ili asitoroke. Biblia inasema kanisa likaomba kwa juhudi, kanisa likamwomba Mungu kwa juhudi kwa ajili ya Petro. Wako watu walikusanyika katika nyumba ya mama yake Marko kwa ajili ya kufanya maombi ili Petro atoke gerezani. Waliendelea kuomba maombi katika ile chumba cha mama yake na Marko. Wakati wakiwa wanaendelea kuomba maombi ya dipa, wamezama ndani ya maombi, wamezama katika yale maombi. Walipokuwa wakiendelea kuomba gerezani Petro, ghafla kukatokea nuru kwenye ile gereza ambalo Petro alikuwa amewekwa, na malaika wa Bwana akashuka katika lile gereza. Baada ya kushuka gerezani, malaika wa Bwana akamgusa Petro ubavuni, akamwambia inuka na tutoke. Wakatoka. Malaika wa Bwana akatoka naye Petro. Ule mlango wa kwanza ukawafungukia, mlango wa pili ukawafungukia, wakatoka. Wameendelea kidogo, malaika akawa amemwacha Petro. Petro akili zake zikamrudia.